Hii nyumba ilistuka mara moja na kuanguka chini. Kwa hivyo kuna watu kadhaa wamesima wako ndani, wametekwa nyara pale ndani na nyumba, lakini tunaendelea kuwasaidia hao majeruhi tuone kama kuna wale watakuwa hai ama namna gani. Already tumetoa wawili, mmoja alipelekwa asubuhi akafika ako kwa hospital na mwingine tumemtoa saizi, lakini vile tumepata habari saizi alifika njiani, wakati anapelekwa kwa hospital amekufia kwa nchi.
Huyu mtoto ni mtoto wa ndugu yangu ambaye anaitwa Boaz. Nimesemekana ya kwamba alikuja hapa kuchukua pesa ambayo alifanyia kazi ya matofali ambayo alifanya kazi jana. So punde tu hiyo ghorofa ikaanguka, na mwenye ghorofa alikuwa pia. So tulikuwa tunampigia simu, simu ilikuwa inalia lakini hasiki simu. So tulikuwa tunaongea tu ndani. So all of a sudden simu imeenda off, inalia inalia, hachukui. So hatujui kama ameaga ama nani.
Niambia anakuja by saa 4 hivi amerudi, tuende kanisa. Kaenda kungoja, hakurudi, nikapata habari ati ya hiyo ghorofa yenye alikuwa ameanguka. Imeanguka, imemwangukia.
Anguka kama ni nyumba ilikuwa imetengenezwa kwa njia iliyo kawaida. Ile material yenye imetumika hapa ni material duni yenye hata haiwezi kasaidia, hata anashindwa na watu wengine. Kama unataka kutengeneza, utengeneze nyumba, kwa maana sio mtu unatengenezea, ni wewe mwenyewe unajitengenezea. Nyumba ya kuishi lazima angetumia hata 16. Ukiangalia pale ndani zile chuma zenye tumeona zikitolewa, hatuoni hata 16 ikiwa hapo, Y16 hakuna. Ile chuma ametumia, zile chuma ametumia ni Y12 peke yake. Y12 inasimamisha ghorofa ya nyumba ya kwenda ghorofa tatu pande nchi gani?